Na mpenzi mtazamaji, huku nchi ya Kenya ikizidi kupambana na hali ya juu ya maisha, George Natembeya wasuta Wetangula Mudavadi, huku akidai ni wao walitusababishia matatizo tunayopitia kwa sasa. Gavana George Natembeya alipuuzilia mbali uongozi wa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Natembeya alihusisha matatizo ya magharibi mwa Kenya yaliletwa na Mudavadi na Wetangula, akihoji mchango wa katika miaka 30 ya maisha yao ya kisiasa. Natembeya aliwahimiza wale wanaoshirikiana na Mudavadi na Wetangula kuendelea kuwafuata, lakini akasisitiza haki yake ya kujiepusha na kuwasifu viongozi ambao hawakumsaidia. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya apuuzilia mbali uongozi wa katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi na uongozi wa spika Moses Wetangula. Wakati wa mazishi ya Mwalimu Landsay Lim katika kata ya Bidii, Natembeya alidai viongozi wawili ndio waliosababisha matatizo ya mkoa wa magharibi mwa Kenya. Mkuu huyo wa kaunti alishangaa jukumu lao haswa lilikuwa ni lipi kwa miaka 30 ambayo walifanya kazi katika siasa. Akinukuu, alidai kwamba lakini hawa watu unawaona ndio maana tuko katika hali hii, ndio wanahusika na umaskini wetu, matatizo yetu na enzi za kusifia viongozi kwa sababu ni tu umekaa miaka 20, tumefanya nini katika hizo miaka 20? Umekuwa katika uongozi wa kisiasa kwa zaidi ya miaka 30, lakini bado unataka kung'ang'ania huko na umesababisha matatizo kwa watu, na wengine wanataka wakufuate kina ama wafuate kinachoitwa kingpin, Natembeya alidai. Hapo awali Natembeya alipuuzilia mbali jina la utani alipopewa kiongozi wa bunge la kitaifa Wetangula. Amekuwa akijiita Papa wa Roma, jina ambalo linatumiwa sana na wafuasi wake na baadhi ya Wakenya. Hata hivyo, Gavana Natembeya alisisitiza kuwa kuna papa mmoja tu, Papa Francis, ambaye anaishi Vatican, Roma, na kuongoza kanisa la Katoliki la Roma, akidai kwamba kwa tamaduni zetu tulikuwa tumeacha kuabudu wanadamu, tunataka tutetemeke na kuinama unapopita. Papa wa Roma kitu gani? Tuna papa moja, Kenya ina papa moja tu, unajiita Pope na uko na bibi wawili. Hiyo ni makosa bwana. Mimi ni Mkatoliki, nafahamu papa moja tu. Usijipe majina ya kutishia sisi hapa, sisi hatukuogopi. Na mpenzi mtazamaji, ndio hivyo, wale viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wanazidi kupigana hapa na pale. Ikumbuke kwamba Natembeya yupo katika upande mwingine, haungi serikali, lakini Moses Wetangula Mudavadi yuko katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto, ambao hao wawili kati ya hao wawili wanazidi kutafuta kule kuweza kurithi kule magharibi mwa Kenya, lakini wengi wanasema kwamba hawana chochote wanaletea watu wa magharibi ya Kenya. Na mpenzi mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa nakupasha mengi ambayo yatatokea kule na kule. Mimi ni Masi, kwaheri kwa sasa.